Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah iqraran bihi wa tawhida. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallama tasliman mazida. Allahumma rabba Jibraila wa Mikaila wa Israfil fatir as-samawati wal ard alim al-ghaibi wash-shahada anta tahkum baina ibadatika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini bima ikhtalafa biidhnika innaka tahdi man tashau ila siratin mustaqim. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalan ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bisunnatihi biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye katujalia kuweza kutufikisha katika siku takatifu ya leo ya Ijumaa, ambayo katika mwezi wetu wa pili wa Safar tarehe 28 za mwezi huu wa Safar mwaka wa 1447. Ndugu yangu Muislamu, leo ni siku takatifu, siku ambayo ni Eid kwa kila Muislamu kuweza kujiandaa na kuweza kurubia katika misikiti ya Ijumaa kuweza kupata da'wa ili nyoyo yake iweze kurejea kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, leo usia wetu katika jambo ambalo linatoweka katika sunna na mjitamaa wetu wa Kiislamu. Jambo hili linataka kubadilishiwa na likitiliwa ni mfumo kwamba ni jambo la karaha katika jamii ama katika maisha ya mwanadamu. Ni jambo gani ndugu zangu Waislamu? Ni jambo la ndoa, kufunga ndoa, mtu kuoa, iqdi nikah. Hili jambo ndugu zangu Waislamu, makafiri wanaliwekea uzito na kuonesha kwamba ni jambo ambalo lishapita na wakati, ni jambo ambalo linamziwia mtu asiwezi akafurahikia maisha yake. Katika lugha ya Kimombo wanasema asiwezi kuenjoy maisha yake, wakidai kwamba ni jambo ambalo linamfunga mtu. Na ukitizama katika jamii yetu ya Uislamu, vijana wengi hawataki kuoa, vijana wengi hawataki kuishi na wanawake katika misingi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo ukakutana katika nchi nyingi, hasa hizi nchi za maendeleo, watu hawaoani, watu wanaishi kama minyama, watu hawana ile ambacho kinaitwa kama ni katika mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sheria za kwanza za Uislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amehifadhi nasabu ya mtu. Katika ndoa, ndugu yangu Muislamu, ndio kunapatikanika nasabu na pia ndio kunapatikanika urithi, kwa sababu mtu anarithiwa na ule ambaye anayefaa kuweza kurithiwa. Ndipo akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa, waddu law takfuruna kama kafaru, wanatamani hao makafiri nyinyi muweze kukufuru kama kafaru, kama gisi wao walivyokufuru, fatakununa sawa, ili muweze kuwa nao sawa. Ndugu zangu Waislamu, hili jambo vijana hawataki kuliingia na ni jambo la kisunna, jambo ambalo alisema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikazia, akasema an-nikah min sunnati, kufunga ndoa ni katika nyenzo ya kumfuata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faman lam ya'mal bi sunnati, yule ambaye hatofanya kitendo hicho cha kuoa, falaisa min, basi huo hayuko pamoja nasi. Ndugu yangu Muislamu, wewe kijana wa Kiislamu, kama una uwezo na unakula ukashiba, bimaana unaweka matamanivu yako na unafanya kitendo cha zina, una uwezo wa kumlisha mwanamke na kumvisha, basi ni juu lako uweze kufunga ndoa, uweze kutafuta nasabu zako katika misingi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tizama leo katika miji yetu, tizama leo katika jamii zetu, ndoa imekuwa ghali, ndoa imekuwa ambayo kila mtu akifikiria kwenda kuoa kwake inakuja kuwa ni mtihani.
Tizama maisha ya vijana, tizama maisha ya wale ambao wanaotaka kuingia katika ndoa, lakini pindi wanapokwenda kumchumbia mtu ama kutaka aweze kuposwa, anaozeshwa katika mahari makubwa, na ndoa hii ni katika jambo la kisunna. Ndugu zangu Waislamu, kuna haki kweli mtoto aweze kupewa haki yake, na hivyo hivyo kuna haki nyinyi wazazi kuweza kumtizama yule ambaye anayekuja kuoa zidi yenu, kumtizama katika sifa ambazo inshallah tutakuja kuzizungumza, sifa ambazo mwanamke anatakikana akizipatikana katika hizo sifa, basi huyo aozeshwe, na mwanamume akipatikana katika hizo sifa, basi na yeye afanye nini? Atafutiwe mwanamke wa kuweza kumstiri ili aweze kutuliza akili yake. Rasul sallam anatuambia kwamba ndoa, vijana ambao mnaosema bado mpo mpo, jueni nyinyi mmetoka katika mrengo wa kumfuata Rasulullah sallallahu alayhi wasallama pale aliposema Rasul sallama, an-nikah min sunnati, ndoa ni katika nyenjo, ama mtu kufunga ndoa ni katika nyenjo, yani katika kumfuata Rasul sallama. Yule ambaye faman lam ya'mal bisunnati, yule ambaye hatofata njia hii aliyopitia Rasul sallama, falaisa min, huyo hayuko pamoja nasi. Hii ni kauli ambayo aliyoizungumzia mama yetu Aisha radhiyallahu anha pale aliposema man raghiba an sunnati, pale aliposema sallama, yule ambaye atakayejing'oa ataki kuoa basi huyo hayuko pamoja nasi. Ndugu zangu vijana wenzangu, hili ni jambo ambalo limekuja kupigiwa vita na Mayahudi, limekuja kupigiwa vita na watu ambao hawautaki Uislamu tuishi kama minyama. Tizama leo ulimwenguni watu hawaoani. Tizama leo watu wanajibadilisha, mwanamke anakuwa mwanamume, mwanaume anakuwa mwanamke. Kwa nini? Hakwataki ndoa watu tuishi katika mifumo aliyotuwekea Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, wale ambao wamo ndani ya ndoa pakakosekanika amani, mmoja akataka kuwa juu, mwingine akataka kuwa juu, hii si katika dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu wewe ambaye ni kiongozi wa familia yako, anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani, waashiruhunna bilma'ruf, ishi na mwenzako kwa jinsi unavyojua huu ni wema. Uishi na mwenzako kama jinsi unavyojua huu ni wema. Mwanamama wewe, mwanamama wa Kiislamu uliopata bahati ukampata mme ukapata sitara yake Allah subhanahu wa ta'ala, mheshimu mme wako katika hali yote ile. Ishi na mwenzako kwamba kama unajua hii ni wema. Allah anasema waashiruhunna bilma'ruf. Ipi hii taukidi imekuja kwa sisi wanaume, tuishi na wenzetu wake zetu kwa gisi tunavyojua hii ni wema. Fa in karihtumuhunna, ukichukia ama mwenzako akakuchukiza kakita kile ambacho wewe unakiona hichi kinakuchukiza, labda hajui kujipodoa mme wako, labda we mwanamke haujui kupika, kumpikia supu ama maanjumati mme wako. Allah subhanahu wa ta'ala sema fa in karihtumuna, ukichukia kwa kile ambacho wewe unachokiona kwako, fa asa an takrahu shay, Allah anasema huenda ukakichukia kile ambacho unachokiona ndani ya nyumba yako. Allah akajalia ile subra yako, ule utulivu wako, yale mapenzi yenu ambayo mnayoishi, Allah akajalia wayajal Allahu fihi khairan kathira, akajalia kheri na baraka katika ndoa zetu. Kwa sababu gani? Subra na maneno yenu yote mnayatengeneza ndani ya nyumba ya ndoa yenu. Tizama leo katika nyumba nyingi, tizama leo katika ndoa nyingi zimeharibika katika miji yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukosa tawadhu, mtu kujiteremsha, kujua huu ni mwenzangu, kila mtu ajue marhala yake, sehemu yake. Insha Allah, katika durusu zetu kupitia chaneli yetu hii ya Harakati Muslim Burial Service tutaanzisha maisha ya ndoa hasa katika miji yetu hii ya maendeleo ambayo mnayoita nyinyi ni nchi za maendeleo. Ndugu zangu Waislamu, ndoa leo inapotea, ndoa leo inachezewa, ndoa leo zimeharibika. Kwa sababu gani? Hizo ni propaganda, ni mbinu za Mayahudi wakituonesha mabaya, wakituonesha madhila, wakituonesha unyanyaa ndani ya ndoa. Lakini ndugu zangu Waislamu, usalama uko ndani ya ndoa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha.
Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika alama za wewe kutaka kumjua Allah subhanahu wa ta'ala ni pale wewe alipokuumbia mwanamke. Nini? Kwa nini Allah amekuumbia mwanamke? Litaskunu ilaiha, ili uweze kupata utulivu. Mmoja katika washairi akasema, ukimwona kijana ambaye hajaoa basi jua kama huyo akili zake haziko sawa. Na kweli, tizama, mtu anapokuwa na shahwa akili yake inakuwa haiko sawa, iko tayari hata kwenda kumvamia mnyama ili aweze kutoa nini, ili aweze kupata akili, yani apate utulivu. Sasa na sisi wanamume, yule ambaye alioa anaupata utulivu kwa mke wake, litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah kajalia katika ule utulivu unajengeka nini? Mawaddatan wa rahma. Hauwezi ukaenda kujamiana na mwenzako aliyekuwa mnachukiana, hauwezi ukaenda kujamia na mwenzako aliyekuwa mna ugomvi. Bila shaka utakapoona wamejamiana watu wawili pakapatikanika watoto, basi kule katika tendo lilo panakuwa pako maneno fulani ya kutongozana, ya kulainishana katika ile raha ambayo ipatikanapo pale kwenye kitanda. Ndugu zangu Waislamu, hii ni ndoa ambayo inayotaka kutolewa katika mrengo wa dini yetu ya Uislamu, na tuwe sisi wakina baba tuwe watu walaini sana kwa wake zetu. Tunafahamu kwamba dada zetu leo wamekuwa ni watu wa kuongea sana. Tunafahamu leo dada zetu wamekuwa ni watu hawasikii, lakini mafunzo yanaanza kwa sisi wakina baba. Kina baba sisi tukiwa tuko salama, tukasimama salama kama alivyosema sallama, qala Rasul sallama, Rasul sallama anasema kutuambia sisi wakina baba, khairukum khairukum li ahli, mtu mwema, mtu mzuri, mtu mwenye kheri ni yule ambaye kheri anaionyesha katika ahli zake. Kheri ionyeshe kwako. Wa ana khairu li ahli, na mimi ni mtu mwema katika watu wangu, katika watu wa familia. We baba usiwi kama vile wewe ukiingia ndani kila kitu kimeharibika. Wa hadha hadithun sahihi linabii sallallahu alayhi wasallam, na ni hadithi sahihi. Rasul sallallahu anatuonyesha jinsi tunatakana sisi tuishi. Afdalu nnasi minhum alladhina yaishun au yahsunun, mtu ambaye ni mbora kwa watu ni ule mtu ambaye anaye tabia nzuri. Kwa watu gani? Kwa watu wa nyumbani kwake, zaujatihi, mke wako, wa auladi, na watoto zako, wal aqrab, na wale watu wako wa karibu. Lakini kwanza unaanzia wapi? Wema wako uanzie ndani ya nyumba yako. Ndugu zangu Waislamu, tukiishi hivi alivyotuelekeza sallama, wallahi tutafaulu, ndoa zetu zitakuwa katika hali ya salama. Lakini tukiishi kama tunavyotaka kuona mitandaoni ya kijamii, bila shaka tutatoka katika mzunguruko na sunna ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kuweni nasi katika chaneli yetu hii ya Harakati Muslim Burial Service. Kipindi kijacho tutazungumzia nafasi ya mwanamume katika maisha ya ndoa na nafasi ya mwanamke katika maisha ya ndoa. Insha Allah, Allah atupe nafasi na uhai tuwe pamoja. Lengo na mazumuni ni elimu ifike katika jamii yetu ya Kiislamu tuweze kubadilika. Ni hayo tu, ni mtumishi wa Mungu Imam Yahya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.